Swala la tatizo la maji na labda na sasa.
Mtaani maji ni mengi, mtaani maji ni mengi, hayasumbui.
Bomba napasuka.
Mabomba tu yanapasuka, unaamka asubuhi uta mabomba yamepasuka, unatoka getini kwako maji ni mengi yanamwagika.
Kwa changamoto ni mabomba kupasuka.
Ni mabomba kupasuka, manake mabomba ni miundombinu ile ya zamani. Hajabadilisha mabomba makubwa ya sasa hivi mapya.
Unapotaka kuingiza maji ndani, nani ananunua mabomba? Wananchi ama mamlaka ya maji?
Manake wanaenda kulipia kule mamlaka ya maji, wananunua mabomba. Manake wanakupigia bei yote ya mipira, kila kitu wanakuingizia maji. Yaani una 90,000, bili inakuja 200,000. Kwa kweli sio kitu tunashindwa sasa hivi hata kulipa, hata kulizilipia hizi bili tutashindwa, tutakuelekea.
Yeah.
Kwa jina naitwa Alex Mwampamba, ni mkazi wa Nsalala. Saizi kuhusu maji, tatizo sio maji, hizi wale wa maji, wa idara ya maji ndio tatizo. Wanakata maji ovyo ovyo mno. Mtu unadaiwa mwezi mmoja, amekuja pale kwa mfano akuta una hela unataka ukalipe, anakuambia lipa hapa hapa. Lakini wakati ukitoka kwenye M-Pesa huna hela, ukimpa hela hapokei. Kwa hiyo yani katakata maji inatuathiri. Alafu kata maji ya kurudishia umelipa, kurudisha hawezi tena. Hivi kwa mfano ninavyoongea saizi hapa tuna wiki mbili tangia walikata maji kwamba tulikuwa tunadaiwa na taarifa hatukupata kwamba labda tunadaiwa nani labda shilingi ngapi. Lakini wamekuja wamesoma wametuambia tunadaiwa labda shilingi 32,000. Tukaenda ofisini, jamani, sasa taarifa hatukupewa, tunaomba tuzilipe hizi hela ndio msikate kwanza maji. Wakasema tunakata maji, tutakapolipa maji tutarudisha. Kubaliana. Baada ya kulipa ile gharama ya maji shilingi 32,000, yule aliyekuwa amekata maji wakamwamuru aje arudishe yale maji, lakini mpaka saa hizi maji alishindwa kuyarudisha. Amefika pale kafunga funga kashindwa, maji yanavuja. Mwisho wa siku hata kama hujatumia maji unasomewa bili kwamba labda ni bili shilingi kadhaa, lakini wakati maji wewe hujatumia na maji hayapo. Hilo ndio tatizo kubwa. Watu wengi wanapewa bili za kubambikizwa wakati huo maji hawajatumia. Kilalamika sema labda uliacha bomba wazi. Sasa naachaje bomba wazi wakati kule kuna mita? Hilo ndio tatizo kubwa. Sasa maji hayasumbui, ila wale wanaosimamia yale maji ndio wanaotusumbua kwa saizi. Yaani ndio changamoto kubwa kwa Mbalizi. Hata ungepita nyumba kwa nyumba au kwenye taasisi kama makanisa nini, utapata hizi habari. Kila mtu analalamika. Na hata saizi ukienda pale idara ya maji pale utakutana na msururu wa watu ambao kila mtu ana lalamiko lake kuhusu maji. Kwa mfano mzuri, angalia kama huyu mwenyewe kituo chenyewe hichi hapa cha Danida kimefungwa takriban saizi inaelekea wiki ya tatu sasa. Wakaja hapa wakasoma unit hizo mwezi wa kwanza ule kwamba mtu anadaiwa shilingi 200,000 hapa, lakini kipindi kile yule mama alifungua, alikuwa anaumwa, hakufungua mara kwa mara hapa. Kwa mwezi nadhani sijui alifungua kama nadhani kama wiki moja, lakini alipewa bili ya 200,000. Lakini alivyojaribu kuomba, jamani msikate kwanza maji nikusanye hela, labda nitafute hela sehemu nyingine ndio niwalipe, ishindikana, alikata maji. Baada ya mama kulipa zile hela mpaka saa hizi maji hajarudisha. Ndio kama unavyoona hivi watu wanahangaika maji hapa. Wanaenda kuchota kwenye majumba ya watu wakati tuna Danida hapa tarafani. Huu ndio mfano mzuri. Unaona? Kwa hiyo changamoto kubwa ni wale wanaoendesha, wanasimamia haya maji. Usimamizi wao ni mbaya. Wajitahidi na waangalie, labda kama inakuwa ngumu kwao, labda wafanye kama umeme, mtu akitumia maji akiisha ya maji yakate, sababu zoezi lingine hilo hapo limeshindikana. Hilo yani limewashinda. Kama kutakuwa na njia nyingine watafanya kama umeme tunavyolipa, umenunua unit zako 5, umetumia zimeisha zinakata, itakuwa ni nzuri kwetu kuliko ni hii mtu anakusomea tu. Hasa kibaya zaidi unakuja wasomaji wawili. Anakuja kwanza kwamba labda unadaiwa labda 5,000. Anakuja wa pili unadaiwa 12,000. Sasa tunamwamini yupi? Alafu wote wanafanya kazi idara ya maji.
Kwani utaratibu ni kwamba mamlaka ya maji wa kupitia mfumo wao wanatuma bili kwenye simu. Labda mtu ambaye anapokea hizo bili hayupo.
Sasa unakuta unatumiwa bili leo kwamba labda unadaiwa shilingi kadhaa. Anakuja msomaji wa maji tena kesho. Na yeye ana bili yake. Sasa tunamwamini nani? Na wanaokata maji ni wale ambao wanapita kwenye majumba.
Ankara hizi zinatakiwa kulipa kwenye control number. Nyinyi mnalipaje?
Sasa tumeona hiyo control number ndio tunapigwa sana. Sasa tumeona saa hizi ni bora tu tunaenda kulipa kule kule. Angalia sisi tunaenda kulalamika, unaenda na receipt. Sababu ukienda kulalamika nakwambia leta receipt. Wakati saa hizi kuna taratibu kulipa kwa control number. Ukienda pale unapewa control number. Umelipa kule, siku unaenda kulalamika nakwambia leta receipt. Na maana wao wanashindwa kuona kwenye mfumo wao.
Zungumziaje swala la issue ya maji Mbalizi?
Ishu ya maji saizi Mbalizi hamna shida yoyote. Maji yanatoka kwa mengi, kwa kasi, Mabomba tu ndio yamepasuka, ndio wanaotuchafulia mazingira, lakini maji tunapata kila siku.
Au hali ilikuwaje? So, na sasa hapa Mbalizi hali ya maji ikoje?
Hali ya maji kuna afadhali kidogo, ila uchafu uchafu nani, upasukaji wa mabomba wako ovyo.
Kwa saizi maji angalau yapo.
Yapo. Kwa nini unasema angalau yapo?
Sababu mvua, kipindi cha mvua ndio maji yanatoka kwa wingi. Sio matenki yanakuwa yamejaa.